Mashabiki wa Simba na Yanga wanaingia uwanjani kwenda kushuhudia tamati ya Ngao ya Jamii leo. Young Africans anaenda kucheza fainali, lakini Simba yeye anaenda kucheza kutafuta nafasi ya tatu. Wako hapa tuzungumze nao kidogo. Mbona bwana, shughuli sio ya kwake, kawai mapema. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, ni aje?
Fresh bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bendera.
Bwana Bendera, shughuli sio ya kwako, lakini mapema tu umewahi.
Mimi bwana Mimi ni mwananchi na vile vile nawahi kwa ajili ya kuweka mazingira ya kuwapokea wenye nchi.
Nini kinakuwasha?
Maana kuna wananchi na wenye nchi. Sisi tu wenye nchi. Umeelewa? Alafu sisi tunatamba, unajua.
Mnatamba nini bwana?
Tunatamba sisi.
Mnatamba kwa ushindi kwa bahati.
Sio kwa ushindi kwa bahati. Kama uamini njoo baadaye. Njoo baadaye. Majibu utayapata baadaye.
Azam anasema anaenda kumaliza kazi leo, anaenda kuonesha madhaifu yenu.
Madhaifu yapi? Madhaifu yapi unaona wewe? Yanga haina madhaifu.
Azam ndo ameyaona sasa.
Sasa ndo aje uwanjani, sisi tuna imani tuna timu bora na nikuhakikishie sio msimu huu, misimu mitatu mbeleni. Unajua kuna tofauti ya kutengeneza timu na tofauti ya kutafuta makombe. Sisi tunahitaji makombe, sio kutengeneza timu. Umeelewa? Sisi tunahitaji makombe, sio kutengeneza timu. Sisi timu yetu bado iko vizuri. Tuna kama kuchukua mshikaki unajazia tu hapo. Nyama choma unajazia.
Hata wenzenu timu sio nayo nzuri.
Hawana timu, wana watoto wanakimbia kimbia tu hawa.
Wanamjibu kwanza huyu.
Kiukweli mimi cha kusema kuhusu kwanza Simba Sports Club ni kwamba msimu huu tumejipanga sana, japo kuna madhaifu mbalimbali yapo kwenye timu yetu, lakini tumejipanga vizuri. Nadhani mtani kikosi amekiona, japo kuna mapungufu, lakini unajua kwenye kitu chochote kile ambacho huwa kinafanyika kuna ile tunaita teamwork, si ndio? Unaweza ukawa na timu lakini ile work ikawa ni ndogo, si ndio? Kwa hiyo Simba mwaka huu nadhani kilichobakia tu ni kukamilisha ile teamwork ya kikosi, kwa sababu ukiangalia kuna ule umaliziaji wa pasi ni mdogo sana, manake hakuna ule muunganiko kati ya mchezaji na mchezaji, lakini kama wachezaji ambao wana skills nzuri tayari tunao. Nadhani tu kocha ni kuandaa kikosi ambacho kitakuwa kina ile interaction nzuri kwenye uchezaji wa mpira.
Kwa timu mnayo?
Timu tunayo, mwewe, yani timu ipo. Kilichomisi tu ni kwamba ni wachezaji tu kufanya vizuri, kufinalize, yani ile finalize ndio iliyokosa tu basi.
Lakini mmetoka kupigwa juzi.
Tumepigwa, ni sehemu ya mchezo na kama tunavyojua kwamba mchezo una matokeo matatu. Tumepigwa, lakini pia ni moja ya mwalimu wetu mpya kuangalia madhaifu ya wachezaji wake yako wapi, ili kwa mfano kwa mchezo wa leo ambao tunaenda kucheza na Coastal Union, basi yale madhaifu ambayo aliona kwa mchezo uliopita na Young Africa, basi itakuwa vizuri sana. Naamini
Anatamba huyu, anatamba huyu.
Mbungi ya leo itakuwa ni ya moto sana.
Kuhojiwa baada ya kumaliza game tumekubaliana timu mnayo saa 8 hii mechi inakaribia kuanza. Oya jamani, tuwapeleke ndani hawa.
Hamna shida.
Mbona wewe umewahi, shughuli sio yako?
Mimi nimenunua tiketi ya fainali. Nimepewa tiketi ya Simba kama kifungashio. Kwa hiyo unanunua mechi ya fainali hii ya Simba na Coast kama kifungashio tu cha kupeleka mzigo nyumbani.
Kwamba ukinunua tiketi ya fainali
Una qualify kuiangalia hii bure. Sasa unabisha nini? Muulize.
Sasa sikiliza.
Muulize. Muulize yeye tiketi yake imeandikwa shilingi ngapi?
Ni hivi, sikiliza. Kwanza kabisa ile ni kwamba sio kifungashio, si ndio? Mechi ya Simba na Yanga hazichezi muda mmoja, si ndio? Kwa nini asingesubiri saa 11 ndio akaja uwanjani baada ya mechi ya Simba kumalizika?
Mimi nimekuja mapema kwa sababu kwanza nakunywa bia, najiandaa kuingia taratibu, au sio?
Kwa nini?
Naenda kumkanda ndugu yangu. Huyu alishika nafasi ya tatu. Hebu angalia maajabu yalivyokuwa ya dunia. Unashika nafasi ya tatu, alafu unamaliza unakuja kuigombania tena hiyo nafasi ya tatu. Yaani huyu alishika nafasi ya tatu, alafu leo anakuja kuigombania tena nafasi hiyo hiyo ya tatu. Sasa unamuona amepanda nini?
maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
Ina maana alipo ni pale pale. Akaangalia mechi yake.
Anasema unakimbia, mbona unakimbia? Kiukweli ni maneno tu ya watani.
Ili baskeli la kunoa visu ili. Ili baskeli linalia krrr, ukitoka liko pale pale.
Watu wa Simba.
Muulize alishika nafasi ya ngapi? Brother alishika nafasi ya ngapi?
Ni sawa, nilishika nafasi ya tatu kutokana na kikosi changu.
Leo nagombania mshindi wa ngapi?
Sawa, yote sawa. Lakini mechi ya juzi umeiona?
Nimekuuliza. Ulishika nafasi Tumekubaliana kwamba timu unayo.
Mechi ya juzi umeiona? Ninayo ndio.
Kwanza nilichopenda wana Simba ni kitu hichi kimoja.
Amekiri. Amekiri.
Wana Simba baada ya kuandaa timu yao yote, kipimo halisi walikuwa wanatafuta Yanga.
Hapana.
Na ndio maana walivyotoka nje wakasema tumelizika timu tuna.
Lakini
Wamelizika timu wana kwa sababu wamecheza na nani? Kawaonyesha kwamba timu wana, ndio maana wamelizika.
Hata walivyocheza na APR hawakulizika. Bwana, tusubirieni mpaka tucheze na Yanga tulizike kweli tuna. Hata msemaji wao alivyotoka akasema naenda kulala usingizi. Timu nilivyo nayo. Ina maana kipimo halisi ukitaka kutamba hapa nchi cheza na nani? Yule ndo anakuonyesha kipimo halisi. Sasa blaza, timu unayo. Sasa hivi unacheza na Coast.
Ehe.
Au sio blaza? Mbona leo inakudunda na ni Coast tu yule?
Hapana, mimi ilidundi.
Eh?
Mimi niko sawa, mimi niko sawa. Mimi nimewambiaje mtani?
Blaza, ina maana umefika hadi kiwango cha kumkimbia Coast.
Kama tiketi imekuwa ni kifungashio, sawa? Kama tiketi ya kuja kuangalia mchezo wa leo ni kifungashio, mida ipo tofauti. Simba anacheza saa 9 mpaka saa 11, mchezo wake utakuwa umemalizika, si ndio? Kwa nini asingesubiri saa 11:30 au saa 12 ndio akaje uwanjani?
Na ndio maana sisi tulichokiona ni hawa wanategea kuingia kwenye timu yao. Tulichokifanya wana Yanga, tumekuja mapema kuhakikisha hawa watu wanaingia ndani. Tumeshamwambia mpaka afande pale. Afande hakikisha mwana Simba wote wanaingia ndani. Hey, piga virungu, piga nini, wote waingie ndani.
Maana yake hatutaki kukaa nje.
Wakaangalia mechi yao, wanamtegea nani sasa?
Basi na nyie msiingie.
Sisi hichi kikosi wamesema wamesajili kwa bilioni 7.
Basi na nyie msiingie.
Bilioni? Kuna mtu akamuita SGR. Oya, hiyo SGR ilikutana na yao yao. Muulize ilikuwa wapi mdogo wangu? Lile treni lilikuwa kama la kwenda Kigoma lile. Alipandi. Oya, nendeni mkaangalie timu yenu.
Basi shukrani.
Mlishika nafasi ya tatu, mnagombania nafasi ya tatu. Kwa hiyo nyinyi ni tatu, nendeni.
Kiufupi, mimi nimalizie kusema kwamba mwaka huu tutaona mengi sana maajabu ya Simba, na uzuri Simba haichezei chumbani, nachezea live, si ndio? Nacheza uwanjani, watu wanaona. Kwa hiyo kilichobaki tu ni wa fundi nani tuseme mwamuzi mwenyewe, si ndio? Na kocha mwenyewe kutengeneza kikosi chake vizuri, na tutakuwa na msimu mzuri tu mwaka huu.